Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha PAMBAZUKO siku hii ya Jumatatu, siku ya kwanza ya juma, ambayo Mungu ametupa nafasi ya kutafakari pamoja neno lake kutoka katika Matendo ya Mitume ambalo linazungumzia kwa habari ya kufunguliwa, tukimwangalia Mungu na tukimtumaini Mungu, kuwa na imani na Mungu na kuto kumtegemea mwanadamu katika mambo ambayo Mungu anatakiwa kutusaidia na kutufungua. Basi tunapoanza siku hii, tunapoanza kipindi hiki cha Jumatatu, naomba tumtangulize Mungu kwa kufanya maombi mafupi tukisema: Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ya Jumatatu ambayo ni siku yako wewe mwenyewe. Tazama Mungu, tunapoinuka katika vitanda vyetu, tunapoinuka katika mazingira yetu ya kila siku, ili tuende tukafanya utume wetu mahali pengine, tukafanye kazi ya uzalishaji ambayo Mungu wewe mwenyewe ulitupa nafasi ya sisi kama watoto wako kuzifanya kazi zile. Tunaomba Mungu ukapate kuanza nasi, utufundishe namna ambavyo tunapaswa kukutegemea wewe, namna ambavyo tunapaswa kuanza na wewe, na namna ambavyo tunapaswa kuwa na imani ya kufunguliwa nawe. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini na kushukuru, amen. Neno letu linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 6 anasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavu, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma ili kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohane, ambaye jina lake la pili ni Marko. Watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Na alipotambua sauti ya Petro hakulifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sauti yake sana, akasema kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hii ni habari ya kufunguliwa kwa Petro ambayo inazungumzwa wakati ule ambapo Petro alipokwisha kuanzisha kanisa la Antiokia, ule Ukristo ukiwa umeanza kuzidi, akiwa anafanya shughuli yake ya utume ya kupanda makanisa hata Yerusalemu, akiwa ametoka kufanya ibada ya ushirika, yeye pamoja na Yakobo walikamatwa, na Biblia inasema Yakobo aliuawa. Lakini mfalme alipomkamata Petro na Yakobo hakuwa na shida nao yeye, bali alikuwa na shida ya kupata kibali kwa viongozi wa dini ya Kiyahudi ambao walisema dini hii inakuwa kwa kasi, watu hawa wanaeneza kwa kasi shughuli zao. Mfalme akataka kuwafurahisha Wayahudi, akamkamata Petro, akamkamata na Yakobo na akamuua Yakobo mbele yao. Sasa Petro naye, huu mstari wa 5 tunasema alikuwa anakaribia kutolewa, Maana yake alikuwa anakaribia kupelekwa akamalizwe. Yeye Petro akiwa anayajua yote hayo, kanisa lilikuwa linaomba nje kwa nguvu sana, na yeye Petro akijua kabisa kanisa linamwombea na Mungu ambaye anasikia, na yeye Petro ni sehemu ya kujenga kanisa. Moyo wake ulikuwa unajua kwamba Mungu yupo. Basi katika kutaka kufunguliwa kwake kule, malaika usiku ule alikwenda akamkuta Petro katika mazingira haya, akamkuta Petro akiwa amelala chini, amefungwa minyororo, na mbele ya lango lile alilofungwa wako askari wamekaa. Wako askari wamekaa wakimlinda huyu ambaye kesho anatolewa ili kufurahisha watu. Yupo kwenye kifungo, yupo kwenye mateso ili kufurahisha watu, ambaye Yakobo naye aliuawa ili kufurahisha watu. Na mazingira ya kufungwa yako namna hiyo. Basi malaika anampiga ubavu, na Petro kwa sababu anaona mwanga ule, anaona yupo kwenye maono. Biblia inasema hata wakati anapigwa ubavu anaambiwa vaa viatu vyako, hata wakati anaambiwa inuka, funga mkanda wako, hata kama jivike vazi lako. Anatoka kwenye lango, lango la kwanza, lango la pili, lango kuu la chuma nje ya mji, bado alikuwa anaona yupo kwenye maono. Imani yake akimwamini Mungu, lakini amepelekewa msaada, haoni kama ni msaada, anaona kama maono fulani. Na pale malaika anapomwacha anakuwa amesimama mwenyewe, yuko huru sasa, amekwisha kufunguliwa. Ndio anagundua ya kwanza, hapana, hapana, hayakuwa maono, bali ilikuwa ni kufunguliwa kweli, bali ilikuwa ni kufunguliwa kweli, na kwamba sasa siko kifungoni, Mungu ameniona, Mungu amenifungua. Sasa sina minyororo tena, siko uchi, sijalala chini, hakuna askari kando yangu, hakuna askari kwenye geti, niko nje ya malango, niko huru. Kwa hiyo anatoka sasa, anakwenda mpaka walipo wapendwa, ambao wakati mwingine hata sisi tunategemea wapendwa watuombee. Tunaandika maombi katika vikaratasi, tunaandika maombi yetu katika vikaratasi na kuwapa wapendwa watuombee, watusaidie kuyafanya maombi yale. Na kweli wapendwa walikuwa wamekusanyika mahali pale. Yupo kijakazi mmoja anasikia sauti ya Petro, anaacha kufungua mlango, anajua walikuwa wanaomba ili Petro awe huru, lakini anakimbia ndani, anasema anasikia sauti ya Petro, na wale waombaji wenye mzigo wanamtazama kijakazi, wanamwambia hapana, una wazimu, kwa sababu sisi tunafahamu ya kwamba kwa namna ya Petro amefungwa, kwa namna Petro ameshikiliwa, hawezi kuwa nje ya mlango. Waombaji wenye mzigo ambao tunawaamini, mitume na manabii, waombaji ambao wanatupa vitu vidogo vidogo, wakisikia sasa tumekwisha kufunguliwa matatizo yetu, hawaamini, kwa sababu kihistoria yao wanatuombea sana, wanabeba mzigo wetu, lakini hawajaona matokeo, hawamjui Mungu ambaye anatoa matokeo. Sasa Petro anakuja na matokeo, matokeo yale, na wanasema ni malaika wake. Ni mara nyingi wapo watu wanatutia moyo, wanazungumza ya kwamba wanatusapoti, wanatuombea, wako na sisi katika shida zetu, lakini wanapoona tumefunguliwa hawaamini, wala waweza kuwa wanafikiri tatizo bado lipo. Na wakati sisi tumeacha kuzungumzia mambo yale, wao bado wanayazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha kufikiria tuna minyororo, tumefungwa, wao bado wanatuona katika minyororo. Hawako tayari kuona kwamba Mungu amekwisha kutufungua. Ndio maana anasema Mungu anatufungua katika imani, na watu sio wa kutegemea. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Asubuhi ya leo ninakuonyesha kwamba Mungu yuko tayari kukufungua. Kama aliweza kuingia katika gereza na akamtoa Petro katika gereza, kama aliweza kuacha akae mle ndani siku ya kukamatwa, lakini akamtoa baada ya maombi, Mungu hawezi kushindwa kukutoa leo katika jambo ambalo linakusumbua. Yamkini katika shughuli zako za kila siku iko gereza fulani limekufunga, yako mambo fulani ambayo huwezi kuyaacha, liko gereza la minyororo. Nawaambia watu, naomba mniombee, nina madeni mengi, nimekopa kila mahali, nashindwa hata kuishi vizuri, muda wote najisikia kama naumwa, niko katika kifungo fulani. Alafu siku wanakuona umefunguliwa, una maisha mazuri, wanasema bado ana mikopo. Mungu anaweza kukufungua, sio wapendwa.
Mungu yuko tayari kukufungua. Na wao watu ambao tunawategemea wakati mwingine wamekwisha kutukatia tamaa. Nikusihi sana siku ya leo tunapokwenda kuianza siku yetu ya Jumatatu, tumtazame Mungu aliyemfungua Petro. Hakuruhusu adhurike, hakuruhusu kuaibika kwake, hakuruhusu kanisa lipaganyike. Aliiona kazi yake ndani ya Petro akailinda. Mungu yule yule ataiona kazi yetu katika mioyo yetu na kuilinda. Kulinda katika shule zetu, kulinda katika shughuli za kila siku, sokoni, kwenye biashara yako, ofisini kwako, katika kile kiti unachokalia. Watu wakikuona wewe kwamba umefungwa na jambo fulani kwa muda mrefu, wanapoanza kukutazama siku ya leo ya Jumatatu, wakuone kwamba huyu mtu ni mtu mpya, amekwisha kufunguliwa. Basi ni tumaini langu siku ya leo kwamba Mungu anakwenda kuanza nasi sote, anakwenda kutufungua, anakwenda kutuanzishia jambo jipya, anakwenda kuwashangaza watu wa mzigo ambao wanatuombea lakini hawaamini kwamba tunabadilika, tunabadilishwa, tunafunguliwa. Natumaini kwamba yataonekana katika maisha yako. Katika jina la Yesu ninakwenda kuomba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako sisi tusiostahili. Tunatamani ya kwamba utushike ubavu kama ulivyomshika ubavu Petro, na ututume tukavae viatu ili miguu yetu iweze kupiga hatua za imani, na ututume tujivike mavazi yetu ili aibu ambayo imefungwa katika vifungo vyetu iondoke, na utupeleke katika watu wasioamini ili maisha yetu yapate kufanyika ushuhuda. Jumatatu hii ambayo tumeamka mapema tusikilize neno lako, Jumatatu hii ambayo tumeleta haja zetu tufunguliwe. Tunaomba Mungu uzidishe imani yetu. Hata sisi ambao umetuamini na kutuletea msaada, wakati mwingine msaada ule tunauona kama maono tu, kama maono ambayo Petro aliona ni maono. Kufunguliwa kwa kwenye gereza ni maono, wakati ulikuwa ni ufunguliaji halisi, kuachiliwa kwake kulikuwa ni halisi. Basi na sisi Mungu utupe imani tukuone mapema, tusishituke tukiwa tumeshaachwa na malaika. Tukuone wewe wakati malaika anaongozana nasi katika kila geti, akitusisitiza, akitufundisha, akituongoza, akituonyesha mahali pa kupita. Mfalme wa amani, pengine hatustahili kwa sababu tumejikatia tamaa wenyewe, pengine hatustahili kwa sababu tuna makosa mengi katika maisha yetu. Ututakase Bwana tunapolianza juma hili, utuongoze Bwana, utuimarishe katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani Bwana, ikapate kutuponya, ikapate kutuangazia, ikapate kutusaidia, ikapate kutusogeza mbele, ikapate kututoa nje ya malango mle tulipofungwa, twende tukaonekane tukiitawala dunia katika jina la Yesu. Bwana, tuwe watu wa mzigo ambao tunaamini kwamba Mungu unatenda, tunaamini kwamba Mungu unatenda, tunaamini kwamba Mungu unatenda. Tukisikia taarifa kutoka kwa kijakazi sawasawa na neno lako kwamba Petro yuko mlangoni, tusiseme ni malaika wake, bali tuseme Bwana amefanya, Bwana amefanya mwanzo mpya. Ninaomba nikiamini kwamba tumekwenda kuanza pamoja katika jina la Yesu, amen. Basi nikushukuru kwa kutenga muda wako asubuhi hii na kushiriki nasi katika pambazuko hili. Nikusisitize usiache kutazama chaneli yetu ya Ubungo Anglican Church, kusubscribe na kumkaribisha mwingine kushiriki nasi siku ya kesho asubuhi saa 11. Mungu akubariki sana. Amen.